Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Nifikishie kwa binti mwenye mpango wa kuingia kwenye ndoa. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Binti yangu mzuri. Tuko katika majira ambayo mwanamke anayefanikiwa kumpanda mume wake kichwani anaitwa mjanja. Mwanamke anayerudi nyumbani usiku wa manane bila kuulizwa alikuwa wapi anaitwa shujaa. Huyu ataalikwa hadi kutoa mada kwenye mikutano ya wanawake na maendeleo. Kuwafundisha jinsi alivyofanikiwa kumdhibiti mume wake bila shari. Sikiliza binti yangu. Usikubali kufanya hayo. Ni hatari sana kama utaishi na mwanaume wa Kiafrika. Hawa huwa hawapandwi kichwani, atakuua. Tumepoteza mabinti wengi na wengine sasa ni single mothers kwa sababu kama hizi. Binti yangu mzuri, sikiliza nikwambie. Mwanaume wa Kiafrika ukimwambia atoe vyombo baada ya kula kwa sababu ya usawa wa kijinsia, ili asikupige ukampeleka dawati la jinsia, atatoa vyombo lakini ndio hata kula nyumbani tena. Atakupiga matukio ufe. Kama huamini, subiri uingie kwenye ndoa kisha ufanye hivyo. Binti yangu, usawa wa kijinsia sio mwanaume avae sketi kwa sababu tu mwanamke sasa anavaa suruali. Usawa wa kijinsia sio mwanaume kupiga deki. Usawa wa kijinsia sio mwanaume kuosha vyombo. Na wala usawa wa kijinsia sio mwanamke kujitutumua kumpiga mume wako. Maana ukimuua hakuna atakayekushangilia. Usawa wa kijinsia ni hali ya upatikanaji sawa wa rasilimali na fursa bila kujali jinsia. Haki ya kupata elimu, haki ya kumiliki mali, haki ya kufanya biashara, haki ya kutawala, haki ya kushiriki katika vyombo vya maamuzi. Binti yangu mzuri, wanawake wajanja wanapigania haki hizo huko nje. Wakirudi ndani wanajitahidi kuwa mama bora zaidi, wake wema zaidi na walezi makini zaidi wa familia. Hawa ndio wale wanawake unakuta ni mawaziri lakini wanawapikia waume zao. Ni wasomi lakini wanawaita waume zao mashujaa hata kwenye hamna. Wana vipato vikubwa lakini wanawasitiri waume zao kwa kupanga bajeti za familia pamoja. Ni warembo sana lakini wanawafulia waume zao. Marufuku house girl kugusa. Wana majukumu mazito lakini huwahi kurudi nyumbani. Binti yangu mzuri, wanawake wa namna hii wanaonekana wajinga lakini mimi nawaita wajanja. Sikwambii cha kufanya maana hata ng'ombe unaweza mpeleka mtoni kunywa maji asiyanywe. Uzuri kusikia kwa kenge ni hadi aone damu inatoka masikioni. Lakini binti yangu mzuri, kuna kundi la wanawake wanaopigania haki sawa kuanzia nje hadi chumbani. Furaha yao ni kuona waume zao wakiosha vyombo baada ya kula, wakideki na kufua nguo kwa zamu, wakipika na kubembeleza watoto walale. Hawa ni wale wanaochelewa kurudi nyumbani bila hata sababu ya msingi, ili mume akimgusa mpeleke kwenye dawati la jinsia. Binti yangu mzuri, kuna mwanamke mmoja alimburuza mume wake kwenye dawati la jinsia kwa kosa la kumbaka. Mume akawa mpole, akaomba msamaha yakaisha.
Akaanza kuishi kwa kumzengea. Akosee amle kichwa. Alikuja kumpa talaka kwa kosa la kuchelewa kumfungulia mlango wakati ametoka safari kisasi. Binti yangu mzuri, wanawake wa namna hii wanaonekana wajanja. Uchaguzi ni wako. Kuwa mjanja au mjinga. Hata msafiri wa Songea aliwahi kusema, zamani ndoa zilidumu kwa sababu wanawake walikuwa wajinga. Binti yangu mzuri, nina mengi ya kukwambia kabla hujaingia kwenye ndoa. Utayakuta kwenye kitabu cha Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa. Denis Mpagaze ameamua kukuandikia binti yangu mzuri kwa sababu mzazi mwenye hekima huwasimulia watoto wake makosa aliyofanya ili wasiyarudie. Mzazi wa ajabu anawaambia watoto wake kuweni myaone. Nimalizie kwa kusema, pata ofa ya vitabu vitano kwa shilingi 10,000, vitabu vyenyewe hivi hapa. Ukombozi wa Fikra, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Wasomi Huru Gerezani, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa. Vitabu ni soft copy, lipa kwa M-Pesa 0753 665484. Ukitaka hard copy ni shilingi 10,000 tu kwa kila nakala na tunapatikana nchi nzima kwa namba zifuatazo. Iringa 0755 100 502 au 0753690907 au tembelea City Max Bookshop. Dodoma 0755 100 503 au 0753690907 au tembelea City Max Bookshop. Tabora 0765 052507. Tanga 0627 186623. Biharamulo 0753 383461. Mtwara 0786 408811 na 0717 408811. Dar es Salaam 0745252670 na 0756094875. Mbeya 0744241744. Mbeya Mwanjelwa 0763943695. Kahama 0767872191 na 0657948786. Tunduma 0685 453333 au 0769634248 au 0656 512 333. Katavi 0762255463. Moshi na Arusha 0744126082. Morogoro 0782141920. Kahama 0755833533. Dodoma mjini Mipango 0692983162. Makambako 0762282599 au 0674246969 au tembelea PM Stationery and Bookshop Makambako Mizani. Mwanza 0754977848 au tembelea Lavena Supermarket Mwanza. Mwanza mjini 0767949399 au 0652707919. Mikumi Morogoro 0757 010979 au 0715 010979. Singida na Kateshi Babati 0789 457475. Bei ni shilingi 10,000 tu. Kwa mlioko nje ya nchi tunatuma kwa DHL. Piga namba. Anza na alama kujumlisha 255 753 690907. Unataka uwakala?
Piga 0753 690907. Faida ya kuwa wakala ni kwamba tunakutangazia. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mingineyo mtazidishiwa, alisema Mwalimu Denis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Na mimi hapa naitwa Ananias Edgar.